Mimi naitwa Abraham Mtongole, ni meneja wa mradi ambao unaitwa YES, ni mradi wa mambo ya vijana, na YES ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza Youth Employment Through Skills Enhancement. Ni mradi ambao unatekelezwa na shirika la HELVETAS Tanzania. Shirika la HELVETAS ni shirika la kimataifa ambalo linafanya kazi Tanzania na linafanya kazi kwenye maeneo makuu ya mambo ya maji pamoja na kilimo na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuna mambo ya ujuzi pamoja na kipato, na hapo ndio mradi kama huu wa YES unaokuta hapo. Mradi wa YES ni mradi ambao umekuwa ukitekelezwa toka mwaka 2018 ukiwa na lengo la kuwafikia vijana 3,000 ambao tuliweza kuwafikia kwa mwaka 2021, lakini sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili ya mradi wa YES ambapo tuna lengo la kuwafikia vijana 3,600. Naposema vijana 3,600 namaanisha ni vijana ambao wako mtaani, tuseme hawapo kwenye shughuli ambazo zinawapa kipato rasmi. Kwa hiyo tunawasupport kwa kuwaunganisha na vyuo mbalimbali vya ufundi ambavyo ni vyuo baadhi vinakuwa ni vya umma kwa maana ya public na vyuo vya binafsi. Kule wanapata mafunzo ya ufundi katika juzi mbalimbali ambazo zimefanyiwa utafiti wa kisoko na kuonekana kwamba juzi hizo zinaweza zikamsaidia kijana baada ya kupata mafunzo basi kuweza kujiajiri ama kuajiriwa. Sasa ndani ya mradi wa YES, baada ya kuutekeleza kwa muda mrefu kidogo, sasa hapo katikati tukaona kwamba kuna baadhi ya vijana wanatamani kusoma zile juzi, lakini vyuo vya ufundi navyo viko sehemu ambazo ni mbalimbali, kwa maana viko scattered. Sasa tukaona tunamsaidia vipi kijana wa namna hii. Tukapata wazo la kuungana na wenzetu wa VETA Kipawa kwa kutumia platform yao ambayo inaitwa VSOMO, yani VETA Somo. VSOMO ni nini? VSOMO ni application ya kwenye simu, kama ambavyo unaweza ukaingia kwenye simu yako uka download Instagram, uka download application ya Facebook na applications zingine za namna hiyo. Lakini VSOMO ni application ambayo inamilikiwa na watu wa VETA Kipawa, kwa maana ya wao ni chuo cha mafunzo ya ufundi. Sasa mle ndani kuna fani mbalimbali, kuna kozi mbalimbali ambazo zimewekwa ndani ya hiyo VSOMO. Sasa tukaungana nao ili tuweze kushirikiana nao, kwa maana vijana wengine wale ambao watakuwa wanaweza kwenda vyuoni kwa wakati kwa haraka, basi wao waweze kujisomea kupitia tu simu janja, ambapo kiganjani mwako basi unaweza ukasoma ile kozi. Lakini hatukuishia hapo, tukashirikiana na watu wanaitwa EPFL na tukaweza kuifanyia maboresho hiyo VSOMO. Sasa ile kozi unakuta ilikuwa ni kusoma, labda kuna picha zaidi, labda maneno mengi unasoma. Tumepunguza maneno, sio mengi. Mle ndani unachokifanya unafanya kama interact nayo, unakuwa unacheza kama ni game, lakini muda huo unakuwa kweli unafanya vitu. Kama ni kozi ya mapishi, basi unafanya mapishi kwa staili ya game. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo imeboreshwa VSOMO. Kwa hiyo ukidownload sasa hivi utakuta imeboreshwa na haiwezi kukubua unapokuwa unaitumia.